Na wasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha, shukrani kubwa mbele za Mungu na mbele ya umati huu. Na washukuru na nawapongeza wote mliofika katika tukio hili muhimu kwangu. Mungu awabariki. Tangu Februari 1984 mpaka leo 2024, hakika nimejifunza mengi katika utumishi wangu. Nilianza uongozi wa idara ya watoto na vijana wakati huo, na baadaye nimeteuliwa kuwa katibu mtunza hazina wa Jimbo la Mashariki. Katika kazi ambayo nimeifanya ya utunza hazina kuanzia 2021 mpaka 2022, hapo nimejifunza kuwa utumishi si elimu tu, utumishi ni kujitoa moyo. Maana yake moyo kabla ya silaha. Kufikia leo hii nastaafu kuwa mtumishi wa kanisa, lakini si mwisho wa Ukristo wangu. Na kaza mwendo kuifikia mede ya dhahabu. Baba mkuu, Baba Katibu Mkuu, napenda kushukuru sana uongozi wa dayosisi. Hata nilipopata matatizo ya kuporwa mali, yaani fedha katika bracket za dayosisi, ofisi ya katibu mkuu na mtunza hazina walinisaidia sana kulisimamia hata kufikia mwisho hatima yake. Katika hilo namshukuru sana Mungu, pia ndugu zangu, kaka zangu na wadogo zangu, hususan Mchungaji Galadia Mkemwa aliye mkuu wa jimbo la Kaskazini Mashariki. Mungu awabariki. Na washukuru sana wakuu wa majimbo walioongoza jimbo hili niliyofanya kazi chini yao, pamoja na kwamba baadhi yao wametangulia mbele za haki. Namshukuru sana mkuu wa jimbo aliyopo sasa, Mchungaji Zabroni Lubava. Hakika Mchungaji Lubava ni mtumishi, amekuwa tayari kutumika wakati unaofaa hata usiofaa. Amekuwa mshauri wangu katika utendaji wa kazi. Kila wakati ametaka tukae tuweze kutengeneza mambo yanayoendelea. Na washukuru sana wachungaji wa jimbo hili la Mashariki. Na washukuru sana pia makatibu watunza hazina wa sharika hizi ambazo mpaka sasa ni sharika 15. Na washukuru sana wainjilisti pia katika mitaa katika jimbo zima ambalo tuna mitaa 52 mpaka sasa, na ndiyo idadi ya wainjilisti waliopo. Namshukuru mke wangu na familia yangu kwa kuniombea. Wakati mwingi nilikuwa nikisafiri katika hali ya tabu, hata usiku na mchana, wakati huo nikiwa nimebeba mizigo ya watu ambayo ni mali ya dayosisi. Namshukuru mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya sherehe hizi ambaye amefanikisha shughuli zote ambazo ziliandaliwa katika hafla hii. Pia nawashukuru sana wote walioshiriki tendo hili la leo, hata kama hapa sijawaandika au sijawataja, nawashukuru sana. Nimeona upendo wenu ambao hauwezi ukafanana na kitu kingine nijuavyo mimi. Mmekuwa ni watu ambao mko karibu na mimi, mmekuwa ni watu ambao mmenishauri sana, mmekuwa ni watu ambao mmekuwa karibu katika yote ambayo nimekuwa nayo, hasa katika utendaji wa kazi yangu. Baba mkuu wa jimbo, Nafikia mwisho hapa, lakini nikikushukuru sana baba kwamba umekuwa bega kwa bega sana katika utendaji wa kazi katika jimbo hili la Mashariki, hata katika ngazi ya dayosisi. Amefanya kazi wakati tukiwa na mimi, na wakati mwingine ameweza kujitoa hata kunifuata usiku wakati wa safari. Naipongeza ofisi kuu mara ya pili, naipongeza ofisi kuu ya dayosisi kuona sasa majimbo yamekwisha kuwekwa tofauti na ilivyokuwa. Maana yake wametuletea wahasibu ambao watafanya kazi kwa weledi zaidi, maana wameleta vyombo vya kutunzia taarifa, yaani kompyuta zipo katika maofisi yote ya majimbo. Mungu awabariki sana, mmefanya kazi ambayo ni maendeleo ya dayosisi ya Iringa.
96.7 Furaha FM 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 FM.